Karibu tena wapenzi watazamaji, ili niweze kuwapakulia yale ambayo yametendeka katika taifa lako la Kenya. Mimi nafahamika kama Mr. Eagle Ezra. Asante tena zaidi kwa ile support ambayo mnazidi kutupea. Yale ambayo yametendeka hii leo siku ya Jumapili tarehe 23 mwezi ni wa 6 mwaka 2024 ni kwamba wapenzi watazamaji, Amerika, France pamoja na United Kingdom wameweza kujiunga na Wakenya ili kuweza kuandamana kukataa mswada wa bajeti ambao ni mkubwa, mswada wa bajeti ambao utaweza kuongezea Wakenya taxes. Na nielewa, Amerika, France, United Kingdom wameweza kusimama in solidarity with Kenyan Gen Z ambao wanaandamana. Wapenzi watazamaji, ukitaka kuamini kwamba Gen Z wako serious kuweza kulikomboa taifa la Kenya, nilikwambia kwamba walipeana 7 days, 7 good days za maandamano hapa nchini. Siku ya Jumamosi walikuwa wamesema kwamba watapita kwa kila clubs jijini Nairobi kuanzia mwendo wa saa 4 usiku kuzima mziki wowote ule ambao zile clubs wanacheza, na for only 20 minutes waweze kuimba Ruto must go. And they did. They did. Waliweza kutembea kwa kila club Nairobi. Walikuwa wanazima mziki, wanasema it's either uzime ama tuwapige mawe. Wanazima, wanaimba Ruto must go for 20 minutes. Hii leo siku ya Jumapili, Gen Z wamepanga kuweza kuingia kanisani. Any politician mwenye aliweza kupiga kura, mwenye aliweza kupigia mswada wa bajeti kura, atakuwa anafurushwa asije akapewa wakati awadanganye wananchi. Na nielewe wapenzi watazamaji, this thing is serious. This thing is serious until William Ruto listens. As we speak, ladies and gentlemen, Wakenya ambao wanaishi Marekani, Wakenya ambao wanaishi France, Wakenya ambao wanaishi United Kingdom wameweza kuamua kwamba maandamano nchini Kenya sio maandamano ya Wakenya peke yake. Hata wale ambao wako Marekani, hata wale ambao wako upande wa France, hata wale ambao wako upande wa United Kingdom, na wao ni Wakenya, wameweza kuandaa maandamano ili kuweza kufanya nini? Ili kuweza kusimama na Wakenya imara. Unajua, acha nikwambie, wale Wakenya ambao wanaishi nchi za nje wameweza kuamua kwamba wakimwachia William Ruto wakati, hata wao siku moja ataweza kuwekea taxes. As we speak, jinsi ambavyo unaona hapo, haya ni maandamano ambayo tumeweza kutumiwa hapa. Tunaambiwa kwamba Kenyans in the United Kingdom stand in solidarity and reject the finance bill 2024. Protest from 12 p.m. to 5 p.m. on Tuesday, 25th June at the Kenya High Commission, London, 45 Portland Place, W1B 1AS. Nasikia watazamaji wangu wameweza kutuambia hivi, upande wa United Kingdom siku ya Jumanne tarehe 25 Juni wameweza kupanga maandamano kuanzia majira ya saa 6 mpaka majira ya saa 11. Wakenya wameweza kuacha kazi zao upande wa London na wameweza kuamua kwamba ni heri waweze kusimama imara na Wakenya wenzao. Watakuwa wanaandamana United Kingdom kuanzia majira ya saa 6 mpaka majira ya saa 11 jioni. Inamaanisha kwamba Wakenya ambao wanaishi upande wa United Kingdom wameweza kusema kwamba Zakayo bwana, unatesa Wakenya. We can't tolerate ukiwatesa Wakenya. Kwa hivyo wamesuspend kutafuta pesa, waende maandamano. That's very good, very nice. Barua nyingine ndio hiyo hapo, wapenzi watazamaji, ambayo imeweza kutoka upande wa France, ambayo inaonyesha kwamba maandamano yapo. Barua hii ilianza kwa kuweza kusomeka hivi: Press, okay, Kenya Students Association in France. Press statement. Kenya students in France and United Kenya students in France stand united against the Finance Bill 2024.
Paris, France, June 2020, June 22. Wakasema hivi: Kenya Students Association of France joins in strongly rejecting the proposed finance bill 2024. As young Kenyans, we are deeply concerned by the proposed operation taxes that will burden Kenyans, leading to increased cost of living, stifling economic growth in an already unbearable economy environment. These measures will impact the youth who are already struggling with the unemployed and limited opportunities. To voice our opposition, we will join our fellow Kenyans in peaceful protest in Paris on Tuesday, June 25th, 2024. We believe in a brighter future of Kenya where every citizen has the opportunity to thrive. The arrogancy and detachment of some leaders in power are starkly at odds with the leadership, with the hardship endured by Kenya. We call upon President William Ruto and members of parliament to listen to the plight of all Kenyans, and we will not remain silent as unjust policies are pushed on citizens. We call on all Kenyans at home and abroad to join us in rejecting this finance bill and demanding a government that truly serves its people. Unasikia wapenzi watazamaji, ni barua ambayo imeweza kutoka upande wa France, kutoka kwa wanafunzi ambao wanasoma upande wa France, wakisema kwamba siku ya Jumanne wataandamana upande wa France. Nakumbuka kwamba siku ya Jumanne vile vile United Kingdom na wao wameweza kusema kwamba wataandamana siku ya 25 Jumanne. Siku ya 25 Jumanne vile vile France wamesema kwamba wataandamana. Na hiyo siku ya Jumanne, wacha niweze kukukumbusha kwa kiduchu, wabunge wa Gen Z wamesema kwamba siku ya Jumanne watakuwa wana demonstrate kuelekea upande wa bunge la kitaifa. So kipindi ambapo Gen Z watakuwa wanaandamana hapa nchini Kenya upande wa Nairobi kuelekea parliament, kipindi ambapo kamati ya bunge itakuwa inapitia ule mswada wa bajeti, Wakenya upande wa United Kingdom na wao watakuwa wanaandamana. Wakenya upande wa France watakuwa wanaandamana. So this thing of Gen Z protest is not all about Kenya. It's international. Na nielewa wapenzi watazamaji, hakika revolution imeweza kukuja, mabadiliko yatakuja nchini Kenya, wapende wasipende. Barua ya tatu ikatoka Marekani, hiyo ambayo unaona hapo wapenzi watazamaji. Tunaambiwa hivi, Kenyans in DFW, DFW najua ni America, wakasema hivi, reject finance bill protest at 13:00 on Sunday 23rd June 2024 at Dallas City Hall 1500 Malira St. Dallas TX 75201. Caution, heat advisory. So umeweza kusikiliza upande wa Dallas City Marekani, Wakenya watakuwa wanaandamana hii leo Jumapili tarehe 23 Sunday, na wao wamesema hivi, kuna wale ndugu zetu ambao mnaishi upande wa Marekani ambao wanafanya kazi maybe ya udaktari, leo Jumapili walikuwa wanapaswa kukua kazini. Wamesema hivi kuanzia saa 7 mchana watakuwa wanaandamana siku ya Jumapili ili kuweza kusimama imara na Wakenya. Hawataki Zakayo aweze kuwatesa Wakenya, wanataka Zakayo aweze kuwasikiliza Wakenya. I'm telling you the truth. If Ruto is not going to lower his pride, kama aende kushusha kiburi chake aweze kuwasikiliza Gen Z, hii weekend inaweza kuwa weekend yake ya mwisho kuweza kukua mamlakani. Gen Z wameweza kusema kwamba hii leo Jumapili watahakikisha wameenda Nyahururu mahala ambapo atakuwa kanisani. Watahakikisha wasimpee wakati asungumza wadanganya wananchi. This weekend might be the last weekend for William Ruto as the president according to Gen Z. Na nielewa wapenzi watazamaji. Sasa baada ya France, baada ya United Kingdom, baada ya US kuweza kujiunga na Wakenya kuweza kuandamana, Serikali wamejaribu kutumia uongo wote kuweza kuwadanganya wananchi waache maandamano. Walikuwa wamewadanganya, oh, unajua tunawatoza ushuru tuweza kulipa madeni ambayo Uhuru Kenyatta aliweza kukopa. As if Uhuru Kenyatta hawakukuwa na William Ruto kwenye hiyo serikali ambao wanasema eti kwamba Uhuru Kenyatta ndiye aliweza kukopa. Wakaona Wakenya hawataki kusikia hayo mambo ya kusema oh, sijui wanalipa mikopo. Wakakuja wakasema kwamba ni opposition wanasponsor maandamano. Wamegundua kwamba Kenyans are not listening. Wamegundua kwamba the Gen Z wako imara kuendelea mbele na maandamano yao. Sasa hivi wameweza kukuja na narrative ambayo waliweza kutuma Bwana Isaac Mwaura wadanganye wananchi kwamba Gen Z tafadhali msitumiwe na mataifa ya nchi za nje ambao wanataka kumpindua William Ruto. Sasa hivi Bwana Isaac Mwaura anawadanganya wananchi eti kwamba kuna mataifa ya nchi za nje wanataka kumpindua William Ruto kwa sababu hawasikii vizuri jinsi ambavyo anataka kumaliza mambo na dola katika Afrika, jinsi ambavyo anapigania mambo na economic, yani climate change, na jinsi ambavyo anapigania France na Ukraine waache vita. Eti kwamba kuna mataifa ambayo hayasikii vizuri, hivyo basi wameanza kusponsor Gen Z wamuondoe mamlakani. Msikilize.
Magen Z, tafadhali mnisikize, kwa sababu kuna vile nimesikiza hii kelele nikasikiza, na kuna watu wako genuine na ndio wengi ambao wanauliza maswali genuine, lakini kuna ka group kako mahali ambao nikiangalia kwa umbali, could be even there is a foreign hand into this whole issue. Kwa nini? Kwa sababu president wetu ameongea very clearly mambo mengi sana international. Amesema lazima tuhakikishe kwamba tuko na climate justice. Juzi nimekuwa nikiwa brief hapa mambo ya El Nino, ingine ikaingia mambo ya mvua. Hiyo ni kwa sababu ya climate change. Tunakufa hapa, watu hata hawezi kaenda mashule. That is something we need to have a conversation on at the global level. Sasa yeye amerally the whole of Africa, imekuja pamoja, watu wengine pengine hawafurahii. Juzi amesema mambo ya Russian invasion, akasema inatusumbua, hata tuwezi kupata hata ngano ile tunapata kutoka Russia huko, kwa sababu tuproduce ya kutosha hapa Kenya. Ime disrupt hiyo. Pia kuna watu wako na ngori na hiyo. Ukiangalia kama ni story na this issue of kusema kwamba de-dollarization, kwa sababu dola ikiwa ndio iko na nguvu inachukua nguvu zote zote za uchumi. Akasema tutafute infrastructure mpya ya financing internationally. Well, those guys who are abroad and who are here locally financial, you understand the financial architecture is such that if you get a loan from Africa or developing countries, you pay even 8 times more than somebody from a developing country. And that makes it extremely difficult for people to actually pay those loans. That's why we are in the debt trap. Tunachukua 48%, tuita hata 50% ya ile tumecollect, alafu inaenda kulipa hawa wasi. So hawezi wakataka tutoke kwa hiyo utumwa. Tuchunge sana watu wetu. President aweza akuja amevisitiwa hapa na 52 president wakiwa waoni kama yeye ni kiongozi. Huyu ndiye tulichagua, na by the way, acha tuseme tu kweli na nisidanganye. Unajua tumeingia tu power ni miaka 2 hivi, bado hatujafika ndipo. It takes a lot of time to change things around, kwa sababu pale tulikuwa tumefika, tulikuwa kwa shimo, bado tunaendelea kutoka. There could be one or two issues ambazo sio nzuri, lakini nataka tusemezane, tuongeleshane, watu waseme ni wapi pako babaya, tuone vile tunaweza kusongesha nchi. Otherwise mimi nawapenda sana.
Asante ndugu zetu wale ambao muko Marekani. Asante ndugu zetu na dada zetu wale ambao muko Marekani kwa kuweza kujitolea kwamba lazima muweze kusimama na Wakenya kipindi ambapo watakuwa wanaandamana. Asante tena zaidi kwa wale ndugu zetu na dada zetu ambao muko upande wa United Kingdom, London. Nyinyi ni watu wa nguvu, mumeweza kuamua kwamba maandamano si ya Kenya peke yake. Na asante kwa wale wanafunzi pamoja na Wakenya ambao mko upande wa France, Paris, kwa kuweza kusimama na Wakenya kwamba siku ya Jumanne lazima mtaweza kuandamana. Hakika lazima hichi kiweze kueleweka. Huu ndio wakati mzuri tunafaa kusimama tuweze kubadilisha taifa letu. Huu ndio wakati mzuri lazima tusikizwe, kwa sababu huu mswada wa bajeti ukipita, trust me, kuelekea mbele maisha yatakuwa magumu. Trust me, kuelekea mbele Wakenya watapoteza ajira. Trust me, kuelekea mbele kutakuwa kubaya. Trust me, kuelekea mbele Wakenya wataaga njaa. Kwa hivyo kila ambacho tunapaswa kuweza kusimama, tusimame imara, tusitishwe. We must bring change in our country. I'm Ezra Eagle, the Gen Z digital strategists. Mimi ndio msemaji, mimi ndio kuzungumza sasa kwa yale ambayo Yale ambayo wanataka kuzungumza, yale ambayo wanataka serikali iweze kufanya. Mimi nazungumza kuja kwenu, napitisha kwa njia ya kanda ili tunazungumza jinsi ambavyo wanataka Kenya iweze kupanga mambo yao. Tuweza kupatana kwa kanda ijayo. Asante tena zaidi kwa wale ambao mnatununulia credit.